Promota wa ngumi za kulipwa Eddie Hearn amethibitisha kwamba bondia Anthony Joshua atarejea ulingoni kwa ajili ya pambano lake lijalo na kwamba litakuwa ni pambano dhidi ya mpinzani wake ambaye anashikilia nambari 15 kwa ubora, huku akifichua kwamba ana mipango ya kuandaa pambano la uwanjani dhidi ya Dillian Whyte mwakani. Bondia Anthony Joshua alichapwa mara ya pili mfululizo na bondia Oleksandr Usyk mapema mwezi Agosti baada ya kupoteza mikanda yake ya WBA, WBO na IBF na bondia huyo wa Kiukraini mwezi Septemba mwaka jana, na rekodi yake ya sasa ni ameshinda mapambano 24 na amepoteza mapambano 23. Promota Eddie Hearn alisema kwamba, na hapa namnukuu, "Sasa tunajiandaa kurudi mwezi Desemba." Alizungumza alipozungumza na Sportman siku ya Jumatano, na akasema kwamba haijathibitishwa, lakini hapo ndipo akili za kila mtu zipo. Hatutataja ukumbi, lakini mazungumzo ya hivi karibuni kama jana yalikuwa mwezi Desemba kwa ajili ya kurudi kwake. Sitaki kuanza kutaja majina, lakini ni pambano la bondia aliyepo nambari 15 bora. Ingawa ilibaki kutojua ni nani hasa Joshua atakutana naye, promota huyo Hearn alikataa kuthibitisha kwamba pambano linasubiriwa kwa muda mrefu dhidi ya Deontay Wilder kuwa ndio litafuata, ingawa alisema kwamba pambano hilo linaweza likatokea. Katika hatua nyingine, promota Eddie Hearn ameelezea kwa kina mwingiliano wa maneno makali wa kwanza aliyokuwa nao na Anthony Joshua kufuatia kupigwa na Alexander Usyk mapema mwezi uliopita. Tulirudi katika chumba cha kubadilishia nguo na alikuwa amechanganyikiwa sana. Kwa kweli nilienda kuzungumza naye, lakini alisema niache peke yangu. Nikasema hapana, sitakuacha peke yako. Lazima nikwambie, ulipigana vizuri. Alizungumza promota huyo katika maneno ambayo amenukuliwa na Sport Mail kwamba alizungumza na Joshua mara baada ya pambano hilo na kumwambia licha ya kupoteza lakini alipigana vizuri. Nini maoni yako juu ya kauli ya promota huyu Eddie Hearn akifichua kwanza majibizano ya kati yake na Anthony Joshua pale alipopigwa na Alexander Usyk, lakini pia promota huyu Eddie Hearn akithibitisha pambano lijalo la bondia Anthony Joshua? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikukumbushe kwa sasa tunapokea matangazo mbalimbali. Unaweza kutangaza nasi kupitia katika peji yetu hii ya YouTube channel kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwasiliana nasi katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kututumia ujumbe na mawasiliano yako, tukawasiliana moja kwa moja kwa ajili ya kuweka matangazo yako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutu DM au kutuandikia ujumbe kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.